Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji, nimetamani leo kuelezea walau kwa muktasar safari ya mwamba wa miambani Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah wa raahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amchunge insha Allah. Mtazamaji, nadhani bila shaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, katika vitu ambavyo pia nami nimejaliwa ni kufanya dawa hii za mihadhara, na ndio maana kuna muda mwingine watazamaji wanatukosa, wanakuja ofisini hawanikuti, wanapiga simu hazipokelewi. Jamani, ni kuombeni radhi juu ya hayo, lakini mwenzenu pia ni mimi ni mwanadawa. Mimi ni mwanadawa pia, nafanya juhudi kwa elimu yangu hiyo hiyo ndogo, nafanya juhudi ya kutangaza dini, ya kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mimi ziara zangu mara nyingi ni vijijini, kwenda sehemu ambako mashehe hawaendi, mashehe wakubwa wakubwa. Kuna mashehe wakubwa wakubwa wao darasa zao ni misikitini na hapa hapa Dar es Salaam hawatoki, na wakitoka basi upeleke mpunga mnene, ndio wasafiri. Sasa mimi kwa sababu ni ustadhi mdogo mdogo, huwa kazi yangu nyingine ni kwenda vijijini kule ambako ndani ndani ya kufikiki kule, huwa naenda huko, na huwa nimejitolea kila mwaka natoka miezi miwili kwa ajili ya safari hizo. Inshallah hivi karibuni mwezi wa 10 nitakuwa naanza ziara hiyo, lakini safari hii nitachelewa kidogo kwa sababu nina wageni kutoka nje wanakuja kwa ajili yangu hapa Tanzania. Kwa hivyo nitachelewa kidogo. Watu wa vijijini pia kama mnapata hizi taarifa basi nitachelewa kidogo, pamoja tayari nishapanga ratiba na baadhi ya maeneo tayari nishawapigia simu. Nitaanzia huko na Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje hafidhahullah, tutakuwa huko. Kwa hivyo niseme tu kwamba ziara yetu Mungu alijalia ilikuwa nzuri, yenye faraja kubwa kwa wakazi wa kata ya Kibogwa, Morogoro vijijini, ndani ndani milimani huko. Mashallah, nimshukuru Sheikh Nuruddin Kishki na nimwombee dua, kijana mahiri, kijana mzuri, kijana mwenye kumpenda kiukweli kabisa Allah, lakini pia kijana ambaye amedhamiria kweli kabisa kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Nuruddin Kishki, popote pale ulipo, big up brother, wewe ni mtu mwema sana, wewe ni mtu mzuri kukubali ziara ya kwenda milimani vijijini ndani ndani. Subhana al-Malik al-Quddus, nani anaenda kule? Mimi wakati nimeenda kule vijijini kabisa mpaka tukakomaa komaa, tukawahimiza watu kujenga madrasa na hivi na huyu, tulifanya kazi nzuri huko mashallah. Tunashukuru sana pia wahisani, watu ambao mnatuunga mkono sehemu mbalimbali. Tunashukuru sana wallahi, kila unachofanya kwa Allah utakwenda kukikuta. Ukimwezesha Jaafar akapata uwezo wa kwenda maporini huku kutangaza dini, kumtangaza Mtume, nawe una fungu lako. Kwa hivyo wallahi ni washukuru nyote ambao huwa mnafungamana pamoja nami kwenda katika vijiji kutangaza dini. Wallahi mimi ilinichukulia safari hii kuuza mpaka gari yangu, kununua vyombo, maamplifier na hivi na hivi, kwenda vijijini kutangaza dini. Niliuza gari, hii gari Mungu amenipa hii, amenipa kama zawadi Allah. Kwa fikiria, unampa tu mtu dawa mti mkuu anakununulia gari, jambo dogo hilo. Hii Mungu amenipa tu. Mimi nasema hivyo, Mungu tu amenipa kwa sababu ya ujasiri. Mimi nimeuza gari kununua amplifier na maspika, nikamtangaze Mtume huko, jambo dogo hilo. Nikakubali kutembea kwa miguu na wanangu, lakini kwanza nikatangaze dini. Mungu ameona hili, wallahi nikaenda maporini huko vijijini kweli kweli. Lakini siku moja ndani ya dawa zangu kuna mtu mmoja aliwahi kuona video niko na Sheikh Nuruddin Kishki, akanambia, Jafar, wewe bwana Kishki ni mtu wako wa karibu, tuombee basi Kishki afike huku, tuombee, tumuombee Kishki afike huku bwana. Nikawaambia mimi Kishki ni rafiki yangu, tena kipenzi, tunapendana kwa dhati kutoka mioyoni, Mungu ndio anajua. Tumeanza dawa, tuko hatuna ndevu mimi na yeye, kwenda vijijini huko tu. Mara ya kwanza mimi na Kishki tulikwendaga wapi? Tulikwenda huku wapi wanaita nini sijui, Rufiji mbele mbele hapo sijui nini. Kulikuwa na mtu mmoja ana swali la mwisho rakaa mbili tu, anasema yeye hadithi ya amini, anaamini aya za Qurani tu. Tuliendaga huko mara ya mwanzo kabisa, ndipo tulipoona kipaji alichonacho Sheikh Nuruddin Kishki. Wallahi ndugu zangu Waislamu, Nikawaambia watu wa kijijini kule, na wasimulia kwa mukhtasari tu mjue sababu iliyopelekea Sheikh Nuruddin Kishki kupandisha kule milimani. Wallahi nilipoteremka kule nilialikwa kwenye TV ya Kishki Online kwenda kuzungumza. Mungu amjalie TV ya kawaida Sheikh Nuruddin Kishki, namuombea dua sana. Sasa hivi anapambana na TV ya online. Enyi ndugu zangu Waislamu wapenda kheri duniani, mwezesheni Kishki awe na TV kabisa, dunia ipate kunufaika. Dawa yake imekuwa nzuri. Ni kijana ambaye dawa yake haina ubaguzi, haina maneno mengi ya kukera watu. Kama unakereka basi mfanya maasi tu, lakini sio okay, nsiongee mengi. Basi nilipoalikwa kwenye TV yake siku hiyo, nimealikwa na vijana wake mashallah. Kufika pale studio ghafla nakutana na Sheikh Kishki mwenyewe. Nikamwambia mwamba, mashallah, akanipokea vizuri, akanikumbatia, mahaba ya dini. Hakuamini kama nitafika pale na wala hakujua, vijana wake ndio walikuwa wamenialika. Nikamwambia sina kupepesa maneno, kuna watu vijijini wanakuhitaji, wanatamani wakuone, wewe ni kama dhahabu, wewe ni kama lulu, wewe ni kama yakuti bwana. Kuna watu wanakuhitaji, kufika kwako tu ni salama, mioyo yao huenda wakapata uongofu, wakampenda Mtume swalla sallam, wakaingia katika dini. Sheikh Kishki hakupepesa maneno. Wallahi akaniambia, Jafar, mimi sijawahi kupinga ulilonishauri. Sasa madamu umesema, we panga tarehe, niambie lini tunaenda. Subhana al-Maliki al-Quddus. Kijana laini mwepesi, hana uzito, hana ususuavu, hana majivuno, hajisikii, wa kawaida, yu tayari kwa lolote kwa wakati wowote. Na kweli wenyewe mnashuhudia Kishki anavyopambana kila mahala, mara Mombasa, mara huku, mara huku, mara huku. Safari nimwambia tu ukienda Ulaya na mimi nichukue twende wote. Mimi sijawahi kufika Ulaya, sijawahi. Nimwambia safari hii usiniache, tunaenda wote. Angalau na mimi nifike kwa jamaa wa Ulaya huko. Ulaya mchezo. Inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu, mwamba akakubali na tarehe ikapangwa. Wallahi huko ni usikie kusimuliwa na wewe ulioko nje ya nchi. Siku moja ukijaliwa, njoo tufunge safari, utembee, watembelee Waislamu wenzio huko. Natamani sana mashekhe mbalimbali wa Mombasa huko, wakina Sheikh Yusuf Abdi, wao tu wanatamani kuwasikia huko. Njooni mpande milimani, pia tuna watu wanakuhitajini huko, mashallah. Sheikh Kishki kakubali kwa gari ya kifahari ambayo Mungu amemjalia yeye, sio kaipata wapi wallahi. Mimi navyojua Kishki maskini tu. Sio maskini sana kama mimi, lakini mimi najua Kishki sio tajiri, lakini Mungu amemjalia gari matata. Ingekuwa shehe wewe usingekubali kuipandisha gari yako kule milimani Uruguruni. Njia mbaya, kona nyingi, makorongo, mawe yanayosimama namna hii. Na mpaka shekhe ilifikia mahala tairi imetoboka kule juu. Katoboa tairi. Tairi dereva ikatoboka shekhe. Ikafanya maarifa, ikafanya pale pale wakachange, wakaweka tairi nyingine, lakini msafara uliendelea bihaulillahi taala. Sheikh Nuruddin Kishki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi brother, Mungu akujalie kila la kheri na kuombea dua usiku na mchana. Kweli tukapokelewa kule vizuri, pikipiki ziliongoza msafara shekhe, ving'ora vinapigwa, mahoni yanapigwa shekhe, ujio wa Sheikh Nuruddin Kishki Kibogwa. Allahu akbar! Watu waliimba twala albadru alaina, kama vile mwezi ndio umechomoza kwa mara ya kwanza katika mji wao, kwa kuangaziwa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaingia Kibogwa. Nani ameingia? Nani kapokelewa? Aliyekwenda kumtangaza Mtume, sio mziki wala sio disco, aliyekwenda kumtangaza Allah jalla jalalu. Furaha ilikuwa kubwa kwa watu, takbira zilipigwa mashallah. Lakini shekhe alifanikiwa kuongea na waumini. Lakini baada ya hapo waumini kwa furaha yao, uwezo wao ni mdogo, wako milimani kule, maskini ya Mungu. Bwana, wakatafuta mbuzi kama zawadi, mikungu ya ndizi, karafuu, wenye kuku. Kubwa zaidi, labda nikwambie, kubwa zaidi. Hapa ndio nilipomwona Kishki ni mtu aina yake, anapaswa kuwa kigezo pia kwa wanadawa wengine. Yule brother hana majivuno, amekubali kukaa kwenye kibanda cha mama ntilie kupata riziki. Wenyeji maandalizi hawana, Kule ukienda kula kwa mtu upandishe mlimani namna hii. Walimuonea huruma shehe atapandisha mlima kilomita nzima kwenda kwa mtu kwenda kula. Wakasema tuingie tu mgawani. Basi kwenye kibanda cha mama ntilie, mwamba akakaa kwenye kibanda cha mama ntilie na wala hakujisikia mimi sijui Mwarabu atemeke sijui ni aka ndio kwanza anajiita Mruguru. Anasema Jafari huyu Mruguru mwenzangu huyu, subhanallah. Mara mimi Mzaramo, hana majivuno brother. Subhanallah. Mwenyezi Mungu muhifadhi huyu kijana, wahifadhi pia wazee wake, yafanye makaburi yao huko waliko kwa raudha min riyadhil janna. Wametuachia kijana mwema, mwanadawa asiyejisikia kwa mama ntilie. Hao mimi nawajua tu wahadhiri tu wa kawaida, hawa wahadhiri nawajua mie tu. Kuna watu kwenye vibanda huwaingizi. Wallahi nakwambia hawaingii. Lakini mwamba kaka kwenye kibanda cha mamalishe na kala vizuri mashallah, na mambo yakaenda sawa sawa. Kwa hivyo niseme tu mimi lengo langu kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya ziara hii. Labda nikwambie hii ni kwa sababu pia mpaka shekhe inafikia mahala anakula kwenye kibanda cha mama lishe, na safari yake ilikuwa ya kuenda na kurudi, kwa sababu kule hakuna hoteli ya kulala, hakuna gesti, hakuna hoteli ya chakula unaojua wewe ya maana, ni kijijini haswa. Na bado alisimama mtoto mdogo maskini msichana huko akitoa mchozi, anasema Sheikh Kishki, naomba na sisi wa Kilunga, wana kijiji kingine kinaitwa Kilunga huko Lubwe, naomba na sisi wa Lubwe ututembelee mwaka wote ukijaliwa na Mungu. Sheikh akawamwambia yule binti, wewe binti, kwa kweli wewe unakipenda kijiji chako. Akampa na 10,000, unakipenda kijiji chako. Mtoto mdogo anatoa mwaliko kwa shekhe, wakubwa wazima walikuwepo wameghafilika na hili. Mtoto mdogo kwa raha ya kumshuhudia Sheikh Kishki anasema, Sheikh, naomba ufike na kijijini kwetu kunaitwa Lubwe, kunaitwa Kilunga. Subhana al-Malik al-Quddus. Mwenyezi Mungu wallahi ana watu wake, wana dawa. Amkeni watu wa mjini humu wamewashawasikiliza we, sasa hivi wanasikiliza kama burudani tu, wamewazoea, lakini hakuna ambacho kipya hawajawasikiliza. Fanyeni harakati za kweli, na nyie matajiri wawezesheni hawa watu. Kishki kakubali msafara wake yeye mwenyewe kujitoa na familia yake chini ya usimamizi wa brother wake, shekhe wake, Shekhe Abdul Qadir Al-Ahdal hafidhahullah wa raahu. Bwana, wanajitoa wao kwa fedha zao kwenda sehemu mbalimbali. Basi kuna mashehe wengine wale hali ngumu, hawajiwezi, wanatamani kwenda vijijini hawawezi. Jamani, vijijini dawa inatakiwa. Vijijini watu wanapenda Uislamu, lakini mwamko mdogo. Wengine walikwendaga mashehe wa juhudi tu zamani huko, majuhudi tu, maskini ya Mungu. Kuna mambo mengine ya ajabu yako yanaendelea vijijini huko. Hatuwalaumu hao mashehe, na wao elimu yao ilikuwa ndogo leo, lakini pia walikuwa wanatamani kufikisha Uislamu, wakayafikisha mengine hata hayafai kwenye dini hayamo, lakini wamekwenda kuyafanya huko. Lakini bado watu wanahitaji dawa. Niwaombe mashehe zangu, walimu wangu, siwataji majina, lakini mpo wengi hapa Dar es Salaam. Mimi ni ustadhi wa Morogoro, nazungumza kwa niaba ya Morogoro yetu. Nasema hivi, Morogoro tumefarijika safari hii. Wewe fikiria, kuna ule mlemavu yule Sheikh Kishki alikwenda kuzungumza pale Boma Road, msikiti wetu mkuu wa Morogoro. Wallahi mlemavu anatokea Kilosa ndani huko Mabwelebwele sijui wapi huko, Amesikia tangazo shehe atakuwa pale Boma Road anatoa dawa, kafunga safari mlemavu, kasota, kaburuzika mpaka kwenda kumshuhudia Sheikh. Mlemavu katoa chozi. Yule mlemavu katoa chozi, hamu tu ya mtu wa Mtume Muhammad, hamu tu ya mtangaza dini ya Kiislamu Sheikh Nurdin Kishki katoa chozi, na shekhe naye akalia, na waliokuwepo walilia kwa maneno mazuri, yasema tunakuonaga shekhe kwenye mtandao tu, leo tunakuona live, kijana anamwaga chozi. Yeah. Bado kuna watu zaidi, kuna vizee huko maporini hawawezi kufika mjini, wanakuhitaji na wewe shekhe, sikutaji jina, lakini na wewe pia unahitajika huko. Jitoe. Matajiri wasaidieni mashehe wakatangaze dini vijijini. Kuna watu huko smartphone hawana, useme labda wataangalia YouTube wala TikTok, wengine huko hawana hiyo simu ya tochi mtu hana. Wanawapataje hawa? Wasaidieni wafike, Mungu atawalipa, Mwenyezi Mungu atasimamia mambo yenu. Nimalizie, labda nikwambie, Enyi watu wa fedha nyie, toa hata kidogo, muwezeshe shekhe fulani akatangaze dini, muwezeshe. Mwenyezi Mungu anasema mafanikio yenu hapa duniani ili mpate kuneemeka zaidi, toweni kwa ajili yake Allah. Allah anasema kwenye Quran, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra. Ama yule ambaye anatoa vya kwake, anatoa sadaka, anatoa mali yake na akamcha Mola wake mlezi na akasadikisha wema, fasanu yassiruhu lilyusra, mambo yake yote Mungu anasema tunayafanya kuwa mepesi. Uzito unakuwa hamna kwenye mali yako, hakuna mikosi, hakuna mabalaa kwenye biashara zako. Toa katika njia ya Allah. Lakini ukiwa bakhili, fa amma man bakhila wastaghna, ama yule ambaye anafanya ubakhili na anajivuna kwenye huu ulimwengu, wakadhaba bilhusna, na anakadhibisha wema, Mungu anasema fasanu yasirhu lilusra, mambo yake yote Mungu anafanya kuwa mazito. Siri ya mafanikio, enyi wafanye biashara, siri ya mafanikio, enyi wadundulizaji nyie, enyi mnaotafuta riziki, mnaitwa wajasiriamali nyie, wote nyie mnapaswa kutoa kuwasaidia wa mashehe wakatangaze dini. Wanataka lakini hawawezi. Siri ni kutoa vya kwenu, siri ni kutoa sadaka. Ndiyo baraka ya biashara yako, ndiyo baraka ya afya na watu wako nyumbani kwako. Kwa hivyo ndugu zangu, mashehe pia naamini wanatamani kufanya hivyo, lakini uwezo wao wengine ni wadogo. Wenye kujiweza tutokeni. Mimi ni shehe, sio shekhe, mimi ustazi tu, lolote, mimi mdogo, siwafikii nyie, lakini watu wanaotamani kuwaona huko. Mwenzoni nimejitoa naenda, nanyi pia tokeni kama Sheikh Nurdin Kishki alivyojitoa kwenda ndani kwelikweli kwa sababu ya Uislamu, kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Mungu akuhifadhi brother Sheikh Nurdin Kishki, na akukuze na akupe umri wenye mabaraka na kheri inshallah, lakini pia akujalie neema, riziki isiyopungua inshallah, uendelee kutamayuri kutangaza dini hii ya Kiislamu. Wallahu waliyyu wa salihin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.